Naitwa Shabani Amiri Mwanga, ni mmoja ya wagombea waliotia nia katika jimbo la Hai nafasi ya ubunge. Nimepokea simu nyingi, nimepokea maombi mengi ya wanahabari kuzungumzia hali ya kisiasa ya wilaya ya Hai baada ya dirisha au baada ya ufunguzi wa kampeni. Na leo hii nikasema tukutane tuzungumze kuangalia hali ikoje ya kisiasa. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ya kukutana na kuweza kuzungumza hali ilivyo ya kisiasa katika jimbo la wilaya ya Hai. Ndugu wanahabari, kikubwa ni wafahamisheni kwamba jimbo la Hai ni moja ya jimbo ambalo kila mmoja wetu Tanzania analitazama kwa macho mawili, kwa sababu ni jimbo ambalo limekuwa chini ya upinzani kwa takribani miaka 15. Kwa hiyo kila mmoja anataka kujua ni nini kinachoendelea. Na pili ni kuzungumzia hali ya wale wagombea ambao kwa namna moja au nyingine hawakupata ridhaa ya kuweza kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge. Tulikuwa watiania 42, lakini kwa bahati nzuri amepatikana mgombea mmoja ambaye ni Saashisha Mafuwe, ambaye ndiye sasa hivi anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge. Hai imebadilika. Imebadilika kwa sababu imekuwa kwenye wakati mgumu kwa takribani miaka 15, na wananchi wa wilaya Hai wamekuwa na kiu kubwa ya maendeleo, na hivi sasa nahisi wamefikia sehemu na wamehisi sasa wamepata ukombozi baada ya kupatikana kijana mwingine ambaye anaweza akaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuwakilisha kwa uzuri kabisa vijana jimbo hili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni amekuja waziri mkuu hapa wilayani na kuzungumza na wananchi. Ifahamike kwamba pamoja na Majaliwa Kassim Majaliwa kuwa ni waziri mkuu, ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipita wilaya Hai na kuzungumza na wananchi wa wilaya Hai na kuamsha hamasa ambayo imepelekea wanahai kuwa na matumaini ya maisha yao kwa huu muda wa miaka mitano inayokuja. Na kikubwa ambacho wanakiona ni kwamba Saashisha ambaye ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi ndiye mbunge pekee ambaye anaweza kufuta machungu na kufuta majonzi waliokuwa nayo kwa takribani miaka mitano. Na kikubwa ambacho wanakisema ni kwamba mgombea wetu, mgombea ambaye alikuwa ni mbunge wetu mpendwa wa jimbo la wilaya Hai ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe kupitia Chama cha Maendeleo, chama cha Chadema, amekuwa hakidhi mahitaji yao kwa kuwa haonekani katika jimbo. Muda mwingi amekuwa akihudumia taifa, kwa maana yeye ni mwenyekiti wa chama taifa na mara nyingi haonekani katika jimbo. Kitendo hicho kilipelekea wananchi hao kukosa uwakilishi ambao wangelikuwa wameuhitaji kwa muda mrefu. Na hali ya hivi sasa ni kwamba wananchi wamechoka na chama cha upinzani, na kwa pamoja wameahidi kwa kauli moja, waziri mkuu alivyokuja hapa, kwamba wataunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mkono na watampigia Dr. John Pombe Magufuli kura za ndio kwa asilimia 100, na watampigia mbunge wao ambaye wanaamini kwamba atawaletea maendeleo, ndugu Saashisha Mafuwe, kwa asilimia 100. Kwa sababu gani? Mpaka tunapozungumza hivi sasa, aliyekuwa mbunge wa chama cha upinzani haonekani jimboni ima kufanya kampeni, na wamesema kwamba wamekuwa wakipata kauli ambazo kwao si sahihi sana, kwa sababu yeye anasema kwamba iwe itakavyokuwa, akija siku moja tu wananchi wa jimbo la Hai watampa kura. Kitendo hicho kimewafedhehesha sana wananchi wa wilaya Hai na kuamua hivi sasa kuwapigia wagombea wa Chama cha Mapinduzi kura za ndio tarehe 28 Oktoba 2020. Sasa hivi aliyekuwa mbunge wetu ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe yupo kwenye kampeni za kumnadi mgombea wa uraisi kupitia chama cha Chadema.
Kwa hiyo hana muda, kwa sasa hivi hana muda wa kufanya kampeni kwenye jimbo. Kwa hiyo wananchi wanahisi kama hana muda wa kufanya kampeni jimboni, kuonyesha ni nini atakachokifanya, kuonyesha ni nini alichokifanya alipopewa miaka yote 15, kama muda huo hana, wanaamini kwamba haiwezekani kwa wakati huu wachezee tena turufu yao. Kwa hiyo turufu yao wamesema wanaipeleka kwa Chama cha Mapinduzi ambaye mbunge wake ni Saashisha Mafuwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kifupi tu, hizo ndio kauli za wananchi hapa, na hivi ndivyo tulivyoona, na huu ndio uhalisia. Si kwamba wanamchukia Mbowe, hapana, isipokuwa hana muda, na hilo limethibitika hivi sasa kwamba hana muda, na hivi sasa yuko anatembea na mgombea urais kama mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo wanamtaka sasa yeye aendelee kukiimarisha chama na nafasi ya ubunge apewe kijana Saashisha Mafuwe ambaye ndiye anaweza kuwakilisha kwa uhakika. Wananchi wa wilaya Hai wanahitaji maendeleo kwenye kilimo, wanahitaji maendeleo kwenye kiwanda. Kwa kwenye viwanda na kilimo ndiyo kauli mbiu ya wananchi wa wilaya Hai. Taka kwamba yeye aachie ngazi, na kama atafanya hivyo maana yake atakuwa amejijengea heshima kubwa. Sasa hivi wananchi wanataka kwenda na Saashisha Mafuwe kama mbunge wao na Dr. John Pombe Magufuli. Na wanasema hivyo kwa sababu wameshuhudia maendeleo yaliyoletwa nchini na Dr. John Pombe Magufuli, mabarabara zilivyojengwa, madaraja yalivyojengwa, hospitali zilivyojengwa, elimu bure inavyoendeshwa na mambo mengi mengi, na kubwa zaidi ni umahiri wa Dr. John Pombe Magufuli aliyouonyesha wakati wa kulishughulikia tatizo la corona. Dunia nzima inataka ushauri kwa mheshimiwa ndugu Dr. John Pombe Magufuli, aliwezaje kulishughulikia jambo hili. Kwa hiyo wao wanaamini kabisa kumpa miaka mingine mitano ndiyo suluhu ya chachu ya maendeleo yao. Kwa hiyo kwa kifupi tu, ndugu wanahabari, hii ndio hali ya kisiasa ya wilaya Hai, na wananchi wa wilaya Hai kwa pamoja wamesema watamuunga mkono Saashisha kama mbunge na watamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli kama rais wao. Na sisi kwa pamoja wagombea watiania wote 42 tumeamua kuja kupiga kambi hapa wilayani kumsaidia Saashisha Mafuwe aweze kuchukua nafasi. Kwa hiyo kama tulivyoshuhudia wakati wa ujio wa Kassim Majaliwa Kassim, ni kwamba wagombea na watiania wote 42 walikuwepo na bado wapo kumnadi Saashisha Mafuwe. Lengo ni kuhakikisha anashinda kwa kishindo na rais anashinda kwa kishindo.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.